Kwa niaba ya mwenyekiti na kwa niaba ya spika bunge, nilipata nafasi ya kutembelea sehemu mbalimbali leo. Tumekwenda Kibaha kwenye eneo la NDC, tumeona sehemu ya kiwanda cha kutengeneza kinga au chanjo za mifugo. Uwekezaji mkubwa kabisa umefanyika pale na vijana wetu wa Tanzania wako pale wengi, wamepata mafunzo kwa ajili ya kutengeneza chanjo hapa hapa ndani kwa ajili ya soko la ndani na soko la nje. Wale watu wako chini ya EPZ, EPZA na wanatakiwa kuuza 80% nje, 20% ndani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba kuwepo kwa chanjo ambayo inatengenezwa hapa ndani itakuwa na faida mbili au tatu. Ya kwanza, wafugaji wetu watanufaika kwa sababu sasa watakuwa na uhakika wa chanjo moja kwa moja nyumbani kwa bei nzuri kuliko ilivyokuwa inafanyika zamani. Kwa sababu najua hapakuwepo na chanjo ambayo inatengenezwa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo uwepo wa chanjo hapa hapa itawasaidia wafugaji wetu ambao wafugaji wa kuku, wafugaji wa nguruwe, wafugaji wa ng'ombe ambao kwa kweli walikuwa wanapata hasara kwa sababu mifugo yao ilikuwa ikiugua na kufa. Kwa hiyo uwepo wa kiwanda kile, nataka kwanza nipongeze sana serikali kwa kuruhusu wawekezaji wa aina ile. Nipongeze sana Wizara ya Viwanda na Biashara, uwekezaji, kuruhusu watu hawa kuja kufanya biashara ndani ya nchi yetu. Tumetoka pale, tulipata nafasi ya kutembelea sehemu ya eneo la viuatilifu. Ni kiwanda cha kutengeneza protini inatokana na bakteria, ambapo protini ile inaua viluilui vya mbu. Nilizungumza kule, nataka niseme tena kwamba ili tufanye vizuri katika nchi ni vyema tukawekeza sana katika preventive medicine, yani tiba ya kuyafanya magonjwa yasitokee. Tunaweza kuimaliza malaria kabisa tukitumia dawa zinazotengenezwa pale ambazo zinaweza kumuua kiluilui wa mbu kabla hajawa mbu akaja kukuuma wewe ukapata malaria. Kwa nini tutumie fedha nyingi kutibu watu wakati tunaweza kuzuia malaria kabla haijatokea? Changamoto iliyoikuta pale, pamoja na kazi nzuri inayofanywa, kiwanda kile sasa hivi hakifanyi vizuri. Hakina masoko, wafanyakazi wa pale wanalalamika, hawalipwi mishahara yao kwa wakati. Sasa sisi kama kamati tumefika pale, tumetoa maelekezo. Na kwanza tunaomba Wizara ya Afya na halmashauri zetu wawe wateja wa kwanza wa kununua zile dawa zinazotengenezwa pale. Hilo la kwanza. Lakini pili, maslahi ya wafanyakazi. Tumejadili kwamba wafanyakazi pale wanalalamika, ni vyema wafanyakazi wakapata kile wanachostahili kukipata, kwa sababu wao wanaweza kuwa hawahusiki moja kwa moja na changamoto ambazo mmiliki wa kiwanda anakipata. Kwa hiyo maelekezo yetu sisi ni kwamba tumemwelekeza waziri ahakikisha kwamba tatizo la wafanyakazi kudai mishahara linashughulikiwa ndani ya muda mfupi na limalizike kabisa. Tumetoka kwa tumekuja hapa TIRDO, tumepata nafasi ya kuzungukia hapa. Kuna maajabu mengi sana yanafanyika hapa. Na kwa kweli Watanzania wengi hawaelewi mambo ambayo yanafanywa na vijana wa Kitanzania hapa ndani ya nchi yao. Tumekutana hapa, kuna mtambo wamefanya utafiti na wametengeneza mtambo ambao mwisho wa siku unaweza ukatengeneza sanitizer au alcohol, ambayo ni sanitizer au ukapata alcohol na vitu vya namna hiyo. Umetengenezwa kutokea kwa zero mpaka ulipo na vijana wa Kitanzania kwa materials za hapa hapa ndani. Lakini hakuna anayejua. Mimi mwenyewe nimejua kwa mara ya kwanza. Naishi Dar es Salaam hapa hapa, lakini nimejua kwa mara ya kwanza. Tumeenda huko ndani tumekuta wamefabricate mtambo wa kutengeneza dawa ya COVID. Ambayo sasa hivi unajua kuna matatizo ya kupumua na nini. Dawa inatengenezwa hapa hapa, dawa nzuri na inawasaidia watu. Lakini mtambo kama ule ungeweza kutengenezwa mingi tu watu wakaajiriwa kwa kutumia mtambo, lakini hakuna marketing. Tumetoa maelekezo kama kamati ya kwamba lazima solution tulizonazo tuzifanyie marketing. Kitengo chao cha marketing hapa wanafanya research, utafiti wa mitambo mbalimbali, lakini wana udhaifu upande wa marketing. Wafanye marketing ya mitambo yao ili Watanzania wengi wajue, waende benki wakakope, watengeneze hiyo mitambo, watengeneze viwanda. Lengo letu sisi kama nchi ni kuwa na viwanda vingi ili nchi yetu iweze kuwa ya viwanda, tuweze kuongeza thamani kwenye bidhaa zetu, tuweze kukuza pato la nchi yetu na Watanzania wengi waweze kuajiriwa.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii. Kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81.
2626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Afrika Sana, The Atriums. We are here to serve you.